Wazee wetu Mwalimu Nyerere na waliomtangulia mpaka 2015, pamoja na matatizo mengi yaliyokuwepo, walikuwa kukiwa na maafa yawe ya mafuriko au tetemeko au ukame au njaa, hatukuwa tunawaona marais wetu wakitukejeli na kutuambia mnanipigia pigia kelele, kwani mimi ndio nimeleta hilo tetemeko? Hatukuwa tunaona hayo, hatukuwa tunaona hayo. Hatukuwa tunasimangwa kunapokuwa na njaa. Tulikuwa tunaletewa chakula. Mwaka 62 na 63, kama kuna mzee na unaona wazee wazee hapa, tulipata chakula kutoka wapi? Marekani, ambao leo ukiwasikia wanawaita mabeberu, au sio? Watu ambao wametusaidia miaka yote, wametusaidia miaka yote na wanaendelea kutusaidia mpaka leo. Leo hela ya kutengeneza shule zetu za sekondari sio hela ya Tanzania, ni hela ya hao tunaowaita mabeberu. Madawa ya ukimwi, tuna shida kubwa, sio? Yanatoka wapi? Tunaowaita mabeberu. Hata hizo ndege hivi zinanunuliwa wapi? Hivi zinanunuliwa wapi? Sisi tumeweza kutengeneza ndege, tunaenda kuzinunua kwa hao tunaowatukana kwa kuwaita mabeberu. Tunauma mkono unaotulisha. Nimesikia juzi hapa, hao watauza madini yetu kwa mabeberu. Kwani yanachimbwa na nani sasa hivi? Kwani yanachimbwa na nani? Dhahabu ya Bulyanhulu inachimbwa na nani? Ya Tarime inachimbwa na nani? Sasa nini hii? Nini hii ndugu zangu? Nachotaka kusema ndugu zangu ni kwamba nchi yetu imefaidika miaka ya nyuma na itafaidika siku za mbele kwa kuwa na mahusiano mema ya kimataifa.
Hana urafiki na nchi za nje huyo.
Tutaheshimika kama tunaheshimu jumuiya ya kimataifa. Sisi Tanzania ndio tunaoihitaji dunia. Nilikuwa naangalia hapa, amenipa Mnyika hela ambazo tumekopa kwa hao tunaowaita mabeberu. Mnanipata? Hey. Ni hivi katika hii miaka mitano, ambayo tumeokolewa kutoka kwa mabeberu, si tumekombolewa? Si wanyonge tumekombolewa? Sasa katika hii miaka mitano ya ukombozi huu, deni letu la taifa, deni la nje, mapesa ambayo tumekopa kwa mabeberu, mnanipata? Mpaka kufikia mwezi wa 4 mwaka huu ni shilingi za Tanzania trilioni 40 na bilioni 540.